Kuna huyu mama anaitwa Misoma, ana binti yake mmoja, huyu anaitwa Obioma. Kama unavyoona maisha yao ni duni sana. Huyu Obioma na mama yake wanatoka familia duni sana, na kama unavyomuona Misoma ni kipofu. Hapo wametoka hospitali wanarudi nyumbani, lakini hawana uhakika wa chakula leo. Hivyo Obioma akawa anaombaomba tu watu pale apate hela ya kununua chakula cha mama yake na pia hela ya kununua chakula chake. Kuna huyu mzee akawa kamuona akamuwai chapu pale kama anamjua vile, ila ilimkera sana huyu mzee. Akamwambia, kwa hiyo hujaona watu wote, umeamua kuja kwangu? Hivi nyie mna matatizo gani? Je, unanijua? Obioma alimtizama tu huyu mzee kisha akamrudia mama yake. Huyu mzee alipomuona yule mama aliingia hofu kidogo, ni kama ni mtu fulani anayemjua. Wakarudi nyumbani hivyo hivyo kinyonge tu, walinunua chochote kitu kwa pesa hizo hizo za kuomba. Akamiksi huo msosi akatia na maji kidogo, akaanza kumlisha mama yake pale. Upande wa huku yupo yule mzee aliyemkaripia sana Obi, anaishi na mkewe, ila ni muda sasa wapo kwenye ndoa na hawana mtoto, na hii inamfanya ajihisi si chochote hapo nyumbani. Jina lake anaitwa Patrick na mkewe anaitwa Linda. Leo ilikuwa ni siku wanaenda hospitali kuchukua vipimo. Kwa nini hawapati mtoto? Je, tatizo lipo kwa nani kati yao? Patrick akamwambia utaenda mwenyewe huko hospitali kisha uje unijulishe madaktari walokuambia. Linda akamuuliza kwa nini? Tupo pamoja kwenye hili. Nimekwambia nenda hospitali unipe mrejesho. Linda akawa mkali sana, walienda kupima pamoja. Leo akachukua vipimo peke yake, inakuwaje mambo? Mzee alipoona Linda amuelewe akatoka pale aende kupumzika chumbani. Linda akaleta vurugu huyo, ila ndo hivyo mwanaume kashaamua maamuzi yake. Unaanzaje kuyapinga? Baadaye Linda hivyo hivyo tu alikuja kwenda hospitali bana, na akapewa majibu kwamba hakuna tatizo lolote kati yao, yaani afya zao za uzazi zipo salama kabisa, waendelee tu kutia bidii, yaani wapige kazi, kazi zenyewe zile za usiku. Na pia akamshauri wazingatie kuhusu matunda na vyakula vya lishe bora ili kujenga afya zao wote pamoja. Basi Linda akatoka pale, asante nyingi na nini, lakini kwa nini hawapati mtoto kama wote wapo salama na wapo salama kiafya kabisa? Bado kuna jambo walipo sawa hapa. Mida ya usiku akamsimulia kila kitu mumewe na akamwambia daktari kasema mambo yote ya afya yapo salama, yaani hakuna mwenye tatizo kati yao, ila waendelee tu kutia bidii ikiwezekana, na leo waendeleze kazi tu. Lakini Patrick akagoma, kila mara yanakuaga yale yale tu, wamejaribu na kujaribu lakini wapi. Afu Linda ana uhitaji kinoma yani, ila ndio hivyo mchizi anamkataa. Mimi sijui dada yetu huo uzito ataenda kupunguzia wapi jamani. Jamaa akaondoka na hapo kitandani kabisa kuepuka usumbufu. Huku kwa wenzetu na sisi yupo Obioma anapanga matunda kwa ajili ya kwenda kuuza wapate vinoti vya kujistiri hapo nyumbani. Mama akamwambia uza vyote mapema na urudi nyumbani. Usijali mama, nitauza vyote. Hata hivyo saizi bado mapema. Haya bana, Obioma akaingia mtaani kuuza matunda na biashara ilikuwa inanoga sio kidogo, maana watu walikuwa kweli wanahitaji matunda, na kila anapouza watu wanagawa max matunda yenyewe, yani ni matamu kinoma. Mpaka mida ya jioni kavu hivi akawa kamaliza matunda yote kabisa, akahesabu alichokipata ni kidogo kweli, lakini ni bora kuliko kuomba. Ni kweli kapata vihela kidogo, lakini usiku wake hali ya mama ilikuwa mbaya sana, na hizo hela zijitoshelezi kabisa kwenda kununua dawa za maumivu. Asubuhi kali sana ikabidi aanze kuomba tena hela mtaani, asije akampoteza hizo hela zijitoshelezi kabisa kwenda kununua dawa za maumivu. Asubuhi kali sana ikabidi aanze kuomba tena hela mtaani, asije akampoteza mama yake. Lakini kila anapokwenda ni kama walishazoea, kila siku anaomba, na akija anaomba hela tu kwa ajili ya mama yake, hivyo wanamuona kama ni muongo na tapeli. Kwa hiyo kila kona aliyokuwa anakwenda wanamkataa tu maskini. Na huu ni muda wa shule, hiyo si kwa kwenda hata shuleni maskini. Basi kinyonge sana akawa anarudi bomani, kakosa kote huko alipotoka. Akakutana na huyu sista mmoja, akaona apige moja ya mwisho, akamwomba msaidie hela kwa ajili ya mama yake, ni mgonjwa na anahitaji dawa za kutuliza maumivu. Unajua sio kila mtu atakukunjia eh. Hebu angalia sista hapa, akampa bila hata ya kumuuliza mara mbili, kaamua tu kumbless hivi hela kidogo. Ile siku ikapita, leo kaenda shule karudishwa, hahudhurii kwa wakati darasani, pili hajalipiwa ada kwa muda sasa. Anafika nyumbani hata hajatulia maskini, baba mwenye nyumba huyu hapa akamuuliza mama yako yupo wapi? Akaanza kumuita mama kwa fujo pale. Bi mkubwa naye akatoka nje. Mama akamwambia tupe muda kidogo. Obioma naye akadakia, hela yako ipo tayari, hatujaijazilishia tu, wewe endelea kutupa muda. Huyo mzee mwenye nyumba naye mgumu kichizi, wamempigia hadi magoti ili tu wapate muda zaidi. Hela zake zipo, ila tu hawajazikamilisha, na wanaomba wiki moja kwa ajili ya kukamilisha hizo hela. Akawauliza, mmesema wiki moja? Ni sawa, nimewapa wiki moja, na msiponipa hela yangu ndani ya hiyo wiki moja, basi sitakuwa na msaada na nyinyi, nitakuja na watu kwa ajili ya kupaki vitu vyenu muondoke kwenye nyumba yangu. Akaondoka pale akiwa anamwaga lawama tele. Obioma umesema ndani ya wiki moja tutamlipa, wapi utatoa hizo hela zote ndani ya wiki moja binti yangu? Mama, nitaongeza juhudi tu, nitauza maji. Unajua siku hizi maji yanaenda sana eh. Naamini pia Mungu atatusimamia mama, wewe tuendelee tu kuamini. Kwa nini umeweka hiyo ahadi kwa yule mzee? Ilibidi nimwambie vile ili asiendelee kukusumbua mamangu. Mama akamuuliza, lakini pia ni muda ulitakiwa uwe shuleni, imekuwaje upo nyumbani? Akasema katimuliwa mpaka aje kulipia ada.
Ni muda sasa hajalipa ada, wamemvumilia vya kutosha. Hata hivyo, Obioma akasema yeye hajali kuhusu hilo, kashajua mambo mengi sana pale shuleni, hivyo atawekeza nguvu kubwa sana kwenye kazi ili aweze kumlipa mzee mwenye nyumba na kisha apate hela kwa ajili ya kununua dawa za bi mkubwa. Huku shwani kila Linda akifosi tendo kwa Patrick. Patrick anamkataa tu, unaambiwa yupo bize, hataki hayo mambo kabisa. Sasa kama yeye ndo baba na yupo bize, nani atakuwa bize na Linda jamani? Si anamuonea tu dada yetu. Akaondoka na hapo chumbani kama kawaida, ende zake huko sitting room. Emuone Linda alivyobaki kinyonge hapo, maskini anatia huruma ujue, na yeye hataki kabisa kuisaliti ndoa yake. Da, tumpe tu muda huu, uzito atabaki nao hadi lini? Baadaye akaona aje kuomba ushauri kwa rafiki yake kipenzi anaitwa Chini. Chini akamuuliza labda hujatumia njia sahihi kumshawishi. Linda akajibu kajaribu kila njia, yani kila njia anayopitia anagonga mwamba. Kaangalia mpaka tutorial, lakini wapi? Au labda akampata mwingine bora zaidi yako na anapata vinono kuliko kwako. Linda akamcheki kwa jicho la unasemaje wewe? Ndiyo, kila kitu kinawezekana, niamini. Kila mtu akishapata jimbo jipya huwaga anasahau kabisa nyumbani kwake. Linda akamcheka kishenzi, anajua mumewe sio mtu wa aina hiyo kabisa. Akamwambia sio Patrick ninayemjua, hanaga hizo mambo kabisa, niamini mimi. Chini akamwambia fikiria wewe, kila kitu kinawezekana. Au unahisi familia yake haimlaumu kwa kukosa mtoto? My dear, nahisi Patrick ana mwanamke mwingine pembeni. Najua inauma, ila wewe ni rafiki yangu, lazima nikwambie ukweli. Itakuwa anatafuta mtoto kwa njia nyingine. Hapo Linda akawa off mood tena, akaanza kumwamini shoga yake. Upande wa kina Obioma akaja mwenye nyumba tena kama kawaida. Obi akashuka magoti, mzee, tupe muda mzee wangu, bado hatujakamilisha hela zako. Bi mkubwa naye akatoka anasema endelea kutuvumilia tu, bado kidogo tukamilishe. Mzee akawaangalia huku anawacheka. Hey, Mama Obioma, unajua kwa nini anacheka? Mnaomba kama bado hamjakamilisha hela zangu. Si tayari mlinilipa hela zangu jamani? Hatujalipa, ilikuwa tukulipe mwezi huu. Sisi hatujalipa hela yoyote ile. Mzee akawashangaa kwanza, mnasemaje nyinyi? Nyinyi si tayari mmelipiwa kodi ya mwaka kabisa. Kuna mtu mlimtuma aje kulipia kodi, tena mmelipa kodi ya mwaka. Wakasema wao hawajatuma mtu kuwalipia kodi. Mimi nipo hapa kuwapa risiti yenu bana, tena risiti ya mwaka huu mzima. Endeleeni kula maisha bana eh. Kucheki risiti kweli imeandikwa jina lao. Bi mkubwa akamuuliza huyu aliyetulipia ni nani? Tutajie basi hata jina lake. Mzee akaondoka hajawatajia hata jina, yeye mwenyewe hajatajiwa jina, akapewa tu hela na kibunda na nini. Huko nyumbani jamaa katafuta chakula lakini hajakipata. Akamuuliza mkewe, leo hakuna chakula au vipi? Linda akamjibu aende akale ukoko wanawake zake wengine. Kachoka kufanywa mjinga kila siku. Patrick akamuuliza nani kakulisha huo ujinga? Nani kaweka huo upuuzi kwenye akili yako? Nikusaliti kwa nini yani? Unajua kabisa siwezi kufanya hivyo. Huo uongo siwezi kuuelewa tena. Umebadilika ghafla sana. Mwanzo haukuwa hivi wewe. Mzee akamwambia huyu aliyekuambia huo upuuzi hakutakii mema kabisa. Nadhani unanijua vizuri, naomba nipishe nikatafute chakula uko nje. Linda kaziba mlangoni, atoki mtu hapo. Kama unataka amani na mimi ni bora unipishe nitoke. Akaona wewe unielewi bwana, akampushi pembeni akajichenga pale. Baadaye Obioma na bi mkubwa wamemrudia mwenye nyumba, wanataka kujua aliyewalipia kodi ni nani, wamjue basi hata wamshukuru kwa msaada wao. Mzee akasema hajatajiwa jina. Na mbona mnakuwa kama mazuzu? Mmelipiwa kodi ya mwaka, kwa nini msikae kwa kutulia na kushukuru? Basi wakaondoka tu baada ya kukosa walichokifuata. Usiku mzito Obioma kamekaka na mawazo kishenzi. Huko mtaani watu wanamuitaga mtoto wa nje, kwani hawamjuagi kabisa baba yake. Mama, naweza kukuuliza swali? Obioma, isije ikawa ni swali tena kuhusu baba yako. Lakini mama, nataka kujua. Kila mtu huko nje ninayemjua ana baba, isipokuwa mimi tu. Hata kama baba zao wamefariki, lakini angalau wanawajua. Obioma, najua umeniambia kila mara hutaki kuongelea kuhusu baba yangu, lakini nataka kujua kama kafariki au yupo hai, tuwajue basi hata ndugu zake. Sisi tupogo tu kama hatunaga ndugu vile. Mama akajiweka sawa kwanza, akamwambia wewe hauna baba. Hey, akaona ile aliingia akilini kabisa kwamba yeye kashushwa kutoka juu, akaenda kaa nje kwanza. Mama naye akamtokea huko huko nje, akamuuliza kwa nini unataka kumjua mtu asiyetaka kukujua wewe, mtu aliyekuchukia kabla hata hujazaliwa, mtu ambaye hakujali hata kama upo wala hajali hata kama upo sasa hivi. Obioma, unataka kuniua eh? Mama aliongea kwa machungu sana, unaambiwa. Sasa inaonekana baba yake na Obioma kipindi cha nyuma alimkataaga bi mkubwa, na baada ya kugundua na ujauzito labda wakatenganaga kutoka hapo. Obioma alikuja kumuelewa tu mama yake, akasema mama, nakuelewa hutaki kuongea kuhusu baba, lakini vipi kuhusu wewe, ndugu zako? Namaanisha hakunaga hata mtu aliyekuja kututafuta. Je, wewe hunaga ndugu? Tumekaa tu tunatesekaga wawili. Bi mkubwa akamjibu, ya nyuma yaache yabaki nyuma na tuangalie ya mbele, na tuamini kuna siku Mungu atatubariki maisha bora zaidi ya haya.
Leo mama akiwa anafuafua nguo hapo nje, akaja Patrick, tena kaja kimya kimya. Mama ni kipofu lakini alisikia nyayo za mtu. Akauliza, wewe nani? Kama mwizi tafadhali usichukue chochote kile, wenyewe hatujiwezi. Mmesoma. Mama aliposikia tu hiyo sauti, anaijua vizuri. Tena akamuita kwa jina la Chikoma, ni wewe? Akamjibu ndiyo. Nini kilikupata? Kimetokea nini kwenye macho yako? Akaanza kumtimua pale, tena huku analia. Anasema hataki kabisa kumsikia, atoke hapo nyumbani. Patrick akajaribu kumuomba sana, lakini bi mkubwa alikuwa mkali. Basi akaamua tu kuondoka pale. Lakini kuna historia gani kati yao? Inaonekana wanajuana kwa kipindi kirefu sana, na kumbe mama upofu wa kuzaliwa nao, bali ni tatizo ambalo limemkuta ukubwani. Maana akamuuliza nini kimetokea kwenye macho yako? Obi akaja naye akamtoa mama yake eneo la tukio pale, lakini yeye hajamuona aliyekuja. Leo akiwa anauza matunda kama kawaida, kuna msichana akaja akamwambia mama yake kazidiwa na hali yake ni mbaya sana. Kufika nyumbani anakuta kweli bi mkubwa kazimia, yupo chini amelala. Akaanza kupiga kelele kuita majirani pale, lakini hakuna aliyetokea. Akarudi mtaani kuendelea kuomba walau apate hela akanunue dawa kwa ajili ya mama yake asije kumpoteza, ni yeye tu aliye naye. Akaomba sana lakini wapi, akaamua tu kurudi nyumbani akiwa hana tumaini. Yule Patrick alipomuona akamuita, akamuuliza una tatizo gani? Mbona unalia? Naomba unisaidie, nisaidie nikanunue dawa kwa ajili ya mama yangu, hali yake ni mbaya sana, nitampoteza, naomba unisaidie. Mzee akamwambia ingia ndani ya gari. Akaamua tu kumpa msaada, akampeleka bi mkubwa hospitali, akapatiwa matibabu pale, na alipoamka alijua kabisa yupo sehemu tofauti na nyumbani. Obioma, hapa tupo wapi? Akamjibu hapa ni hospitali mama. Lakini unajua hatuna hela za kumudu matibabu, kwa nini umenileta huku? Mama usiwaze, kuna mtu alitusaidia na tayari kashalipia matibabu yako yote. Mtu? Nani huyo? Obi akajibu, hakukumbuka kumuuliza jina lake. Lakini kuna tatizo? Bi mkubwa akasema hakuna tatizo, ila inabidi wamtafute ili wamshukuru mtu huyo. Basi baada ya muda waliruhusiwa kurudi nyumbani. Obi anampenda sana mama yake. Hebu angalia anavyofosi kumpa chakula ili tu asije kushindwa kumeza dawa zake. Kumekucha asubuhi, akamkurupua bi mkubwa, yeye kuna sehemu anawahi, ila chakula na dawa vyote kaviweka sehemu sahihi. Akaahidi tu hatokawia kurudi. Mama akamuuliza unawahi wapi kwani? Nawahi shule. Shule kivipi? Yule mtu aliyetusaidia alilipia ada yangu pia. Ndiyo mama. Mungu ambariki sana yule mtu. Lakini mimi bado sijaelewa. Kuna nini kati ya Patrick na Mmesoma? Ni kama wana historia fulani hivi, eh? Okay, twende sawa, tutajua taratibu tu. Leo Patrick akaagiza mtu amuongoze bi mkubwa hadi kwake. Mmesoma kufika pale, aliposikia tu harufu ya mafuta yake, akamtambua, akamuuliza unafanya nini hapa? Nisamee, usiwe mkali, nataka tuongee. Kwa hiyo wewe ndo huyo mtu mwema uliyelipia dawa ukalipia na ada ya Obi? Nilijaribu kusaidia tu. Msaada? Unaita msaada? Ulikuwa wapi kipindi chote hicho nateseka peke yangu? Leo umekuja hapa eti unadai unasaidia tu. Patrick akasema, najua nilikosea, lakini nilivurugwa, sikujua nitafanyaje. Kumbuka tulikuwa wadogo, lakini pia naomba unisamee sana. Naomba nifanye kwa sehemu yangu sasa hivi. Aha, hey. Kumbe sasa hivi inaanza kuingia akilini sasa. Ipo hivi, hawa walikuwa ni wapenzi hapo nyuma, na Mmesoma akabebaga ujauzito wa huyu mzee ambaye akajaga kuzaliwa Obioma sasa. Na Patrick alikimbiaga majukumu yake kwa kipindi hicho. Kwa hiyo toka kipindi hicho Mmesoma alitesekaga peke yake kumlea Obi mpaka kujikuta anakuwa kipofu kwenye mahangaiko ya dunia. Hapo sasa tumeanza kuelewana. Baadaye mama alikuja kumuelewa Patrick bana, na akaamua wahamishie nyumbani kwake kabisa. Wakati huo Obi bado hajajua kama huyu ni baba yake. Kapigwa gia ya kwamba Patrick na mama yake ni ndugu upande wa mama, na hiyo hiyo kiki akapigwa nayo Linda. Lakini Linda hakukubaliana naye kabisa. Familia yako kivipi yani? Yani unawezaje kufanya maamuzi ya kuleta watu nyumbani bila ya kunijulisha mimi? Kwa nini nikujulishe? Hii ni nyumba yangu ukumbuke. Nachagua yoyote wa kumleta hapa. Najua itakuchukua muda kuwazoea. Hii nyumba ni kubwa, wataishi hapa. Unaelewa nachosema? Ha, hapana sielewi. Hawa watu hawatoishi humu ndani. Nimesema watabaki humu ndani. Na kama sivyo, basi wewe unaweza ukatoka, au sio bana? Eh? Unanivunjia heshima kisa hawa ombaomba wachafu wanaonuka mara kofi. Hey, wageni wakaingia upepo pale na wakasema wataondoka tu kama vipi. Mzee akampa honyo na huyu mke wake, kama akija kurudia tena maneno machafu kama hayo atamuongeza bao lingine. Wamefika ndani, Obi anagawa maxi tu, nyumba ya mjomba kubwa nzuri, kunanukia na nini. Laiti angelijua tu hiyo ni nyumba ya baba yake. Kama kawaida Linda kaenda kuomba ushauri kwa yule shoga yake. Hajawahi kupigwa, leo kapigwa kisa ndugu ambao hawajui kabisa. Sikia sasa huyu shoga yake anachomshauri. Akamwambia, hakikisha wanajuta kufika kwako mpaka wanabeba mabegi yao na kuondoka. Ifanye nyumba yako iwe jehanamu kwao. Ha!
Unaongea kama unijui eh? Yaani watajuta tangu siku ya kwanza wametia mguu pale nyumbani. Wewe nisikilizie tu. Leo Obi kajiachia kwenye makochi taratibu, anaangalia movie za Mswahili kwenye TV. Linda akamuuliza unafanya nini hapo? Unafanya nini kwenye makochi yangu? Obi aliogopa huyo. Nisikilize wewe, kama unataka kukaa mmepewa chumba, si ndio? Naomba mkae huko huko chumbani kwenu, wewe na huyo mama yako kipofu. Usikanyage popote pale kwenye hii nyumba isipokuwa huko chumbani kwenu. Haya, kwenda toka. Hii ni recap ya A Piece of Me. Full movie, gusa linki kwenye description hapo. Hii ni Mswahili TV na mimi ni storyteller wako niite Clay Mswahili. Subscribe kwenye chaneli hii ya Mswahili TV kwa maunyama zaidi. Siku nyingine tena Obi yupo jikoni na bi mkubwa wanataka kuandaa cha kupika. Jiko lenyewe kubwa sio mchezo mwanangu. Akafika Linda pale, mara ya mwisho si aliwapa onyo wakae ndani tu. Misoma akasema anti, samahani tunapika kitu hapa. Eh, nani anti yako hapa? Na mnataka kupika nini jikoni kwangu? Nilishawaambia mkae chumbani kwenu. Akachukua sufuria za zamani pale wakajipikia huko nje, sio jikoni kwake. Kweli bana, wakaenda kupika nje. Walishazoeaga kuni, hivyo hizo sio shida zao kabisa. Huko nje Obioma anatupia lawama tu kwa huyo mke wa mjomba wake, halina upendo kabisa. Mateso yakaanza kwa Obioma, anapigishwa kazi mfululizo kama kufua. Yote hayo Linda anayafanya kwa chuki tu. Washing machine ipo lakini hatakiwi kabisa kuitumia. Nguo zifuliwe kwa mikono hizo. Anadekishwa hata sehemu ambayo si chafu, ili mradi tu anateseka. Siku chache baadaye Patrick akampeleka Obi kuanza shule mpya, na shule aliyompeleka ni shule la Kishua, afu lipo karibu na maeneo ya nyumbani. Patrick akamwambia hapa si mbali na nyumbani, utakuwa unakuja kwa wakati. Ni kweli kaanza shule mpya, tena shule lenyewe la Kishua, lakini kazi zikaongezeka kwake mara mbili. Anaosha vyombo, akimaliza hivi vinatolewa vingine, lakini anti, hivi vyombo tayari ni visafi, huu ni muda wa shule. Nani anajali ni muda wa shule? Lazima umalize kuosha hivi vyombo, na nimesema ni vichafu, osha sasa hivi. Haya, hivyo hivyo kinyonge akaendelea tu kuviosha. Akarudi chumbani kwa bi mkubwa analia kinoma. Akamuuliza ulitakiwa uwe shuleni sasa hivi, sasa hivi imekuwaje upo hapa? Mama, ni kuhusu yule anti, kanipotezea muda wangu sana, na nikimpinga na nipiga makofi mimi. Naona tu tumwambie anko, ila mama akamkataza akisema kama akimwambia basi watajikuta wanavunja ndoa ya watu. Sasa lile likawa ni endelevu. Siku nyingine anaosha gari, akikosea kidogo anachezea mabao, mangumi na nini, da, yani fulu mateso. Jioni mzee aliporudi nyumbani akamwambia Misoma akaongea na madaktari wataalamu zaidi, wataangalia uwezekano wa kufanya ili aweze tena kurudi kwenye uwezo wake wa kuona, maana huo upofu sio wa kudumu, ni tatizo tu. Basi mama akamshukuru pale, lakini yote haya Patrick anayafanya kwa nguvu ya upendo na mapenzi, maana huyu alikuwaga kipenzi chake zamani na huyo ni binti yake. Sasa mimi sijui atabaki upande gani, atabaki kwa mkewe au atawavuta wote ndani. Kama kawaida leo asubuhi Obioma anapigishwa kazi. Hapo kavaa uniform za shule lakini bado ana deki. We msichana, ndo unapigaje deki hapo? Anti nimechoka eti, huu ni muda wa shule. Akamsogelea akamweka kofi. Unaongea na nani kama hivyo? Huna akili eti eh? Pale pale akaingia Patrick, akawakuta kwenye tukio pale. Imekuwaje? Mbona unaficha shavu lako? Ah, amenipiga kofi. Umempiga? Subiri nimuongeze. Eh, nimesimama hapa ujue. Kwa nini umempiga? Kwa sababu tu kashindwa kudeki. Umesahau huyu ni mtoto na anahitaji upendo, na kudeki si kazi yako wewe. Nisikilize, wakati mwingine ukanyanyua mkono juu ya huyu mtoto, si tu nitakupiga, bali utakuwa mwisho wako humu ndani, utarudi kwenu. Kwa sababu ya huyu ombaomba na mama yake kipofu unataka kunitimua? Sasa ukitaka kuamini, we ni jaribu tu. Siku inayofuatia mzee alipokuwa kazini, Linda akawafungashia mabegi kabisa hawa waondoke nyumbani. Anawatimua kabisa, maana kashaona hawa ni visirani, watakuja wamvunjie ndoa yake. Yaani tangu siku ya kwanza wamefika hapo, kila kitu kimebadilika, haheshimiwi tena, hapendwi wala nini. Hemuone bi mkubwa anavyoomba maskini, huku akiwa kashika fimbo yake. Hapo Misoma ukimwangalia kama mzee vile, ila subiri tu utaniambia mwenyewe baadaye kama ni mzee au ndo hivyo tena. Wakabeba mabegi yao wakasepa. Mzee anakuja kurudi nyumbani baadaye, akawaulizia wageni wapo wapi. Linda akamwambia eti wameondoka, wamerudi kwao, hawahitaji tena msaada wetu. Wameondoka? Yani imekuwaje? Na wameenda wapi? Na kwa nini nijue wameenda wapi? Mi sijui walikoenda. Patrick akatoka kwenda kuwatafuta, akija kujua walifukuzwa, du, sijui itakuwaje kwa Linda. Akaja kuwakuta mtaani hawana pa kwenda, akawauliza kwa nini mliondoka? Obi akamwambia mkeo alitutimua nyumbani, na tena kuna siku kamwangusha mama yangu na akatupa fimbo yake mbali. Leo Obi alifunguka yote aliyokuwa anapitia pale, mpaka alivyokuwa anachelewa shuleni, alikuwa anapigishwa kazi mfululizo. Mzee akamwambia pale ni nyumbani kwenu, hakuna mtu wa kuwafukuza wala hakuna mtu wa kuwafanyia ubaya nyumbani kwenu. Akawaweka kwenye gari lake akawarudisha nyumbani kwake. Wakafika tena nyumbani kwa Patrick, akawasubirisha kwenye makochi hapo, yeye akaingia chumbani. Wamekaa hata dakika hazijapita, wakaanza kusikia kelele huko. Jamaa akaamua kabisa kumtimua mkewe, akahakikisha na mlango wake kaufunga, na nyie nendeni chumbani kwenu.
Baada ya Linda kutimuliwa nyumbani, aliogopa kwenda kwa wazazi wake, ikabidi aje huko kwa rafiki yake, lakini akamkataa, akamwambia hawezi kuingia humu. Akamuuliza kwa nini? Wewe ni ndugu yangu. Akamwambia ndugu, kivipi yani? Ulivyoolewa ukaanza kuringa, unapendwa na nini? Ah, Chini, ni wewe unaongea kama hivyo? Mm. Kumbe Chini alikuwaga anaona uivu bwana na mwenzake, kaolewa na yeye hajaolewa, ndio maana alikuwaga na mshauri mabaya tu. Anakuja kusanuka baadaye, kachelewa sana yani. Kumbe alikuwaga nyoka kwenye ngozi ya kondoo. Kwa hiyo ndio maana ulikuwa unanipa ushauri mbaya kila siku eh? Eh, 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 eh. We huna akili ya kuchambua mambo, akili za kuambiwa siku zote changanya na za kwako. Toa mabegi yako nifunge mlango wangu. Siku zikawa zinasogea na leo mzee kamweka la azizi wake wa zamani chini waongee kidogo. Bado anaomba msamaha wa kutokuchukua majukumu yake kama baba kwa kipindi chote hicho cha nyuma. Yaani ilitakiwaga awe baba kwa Obioma tangu anazaliwa, lakini yeye alitorokaga. Baadaye alikuja kujutiaga makosa yake na akawatafuta sana yeye na mtoto wake, na hakuwahi kuwa na amani kwenye maisha yake kabisa. Kila siku alikuwa ni mtu mwenye msongo wa mawazo, anaomba nafasi nyingine moja ya mwisho kumwangalia binti yake na kumwangalia mama yake, yaani mama wa mtoto ambaye ni Misoma. Obi aliyesikia yale yote, kumbe huyu ni baba yake. Wakati anaondoka wakamsikia, wakamuwahi chumbani kwake, ameenda pake mabegi yake. Baba gani aliyemwacha tangu hajazaliwa? Wakambembeleza sana maskini, ilikuwa ngumu kumkubali, lakini ndo kashakuwa baba yake. Kila siku mama na mzee wanakuja wanapiga magoti kabisa, wanaomba wamsamehe. Bi mkubwa anaomba amsamehe baba yake. Sasa hivi yupo hapa kwa ajili yake na atachukua uangalifu mpaka siku atakavyoweza kujitegemea peke yake. Mwisho Obioma akawakumbatia tukamkubali huyo mzee. Linda naye alikuja kurudi nyumbani bana, baada ya Patrick kumuita, akamwomba sana radhi kwa yaliyotokea, lakini akasema yeye mwanzo tayari alikuwaga na familia ambayo ndo hiyo anayoiona hapo, na pia hapo kuna karatasi za talaka za kutia saini. Linda hata yeye alishachoshwa bana, akaamua tu kutia saini kiroho safi kabisa. Kisha wakapata kumbato la mwisho kama kuagana tu. Miezi michache baadaye, Misoma alipataga matibabu kwenye hospitali za kisasa na kwa sasa anaona vizuri kama mimi na wewe tu. Unajua siku zote kila kitu matunzo eh, au sio bana? Hebu mcheki Misoma alivyowaka ndani ya muonekano wake mpya, huwezi dhania kabisa kama ndo yule Misoma wa mwanzo, na nilikwambia ufananishe mwanzo na sasa hivi. Wakapeana ahadi nyingi pale za kupendana na kuishi pamoja na kumlea mtoto wao kwa pamoja. Da, ila Misoma na Obioma walipitia mengi kinoma. Itoshe kusema huu ndo mwisho wa hii movie ya A Piece of Me. Ukitaka kuitizama full, link nimekuwekea chini kwenye description hapo. Niandikie maoni yako.